Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Right, baada ya ukimya wa muda mrefu mwanadada mwanamitindo hapa nyumbani nchini Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa hivi amerejea na amerudi na ujio wake mpya. Nitakufahamisha ni kitu gani na ni jambo gani ambalo amerejea nalo. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kujiunga na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa zote zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hamisa Mobetto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kipindi ama baada ya muda mrefu sana hajafanya jambo lolote na hajazungumziwa kwa chochote, amekuja na ujio wake mpya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe ambao unaashiria kwamba kuna kitu ambacho anakileta na ni kitu ambacho kinamhusu sana yeye katika maisha yake. Ameandika hivi Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram: Mwenyezi Mungu ameumba maumivu makali sana kwenye mapenzi. Tunaishi kwa kujifunza, basi acha tuendelee kujifunza, maana mapenzi hayana umri. Endless Love coming soon, directed by Chidi Classic, na amemention baadhi ya watu ambao wanahusika. Sasa kwenye hiki ambacho amekiandika Hamisa Mobetto, anaashiria kwamba ni ujio wake mpya wa movie mpya ya kwake, na movie hii ambayo itakuwa inahusu maisha yake halisi sana sana katika ishu nzima ya mapenzi ama masuala mazima ya mapenzi, namna ambavyo amepitia, na inawezekana mmoja kati ya watu ambao amekuwa included ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tutaona uhalisia ama tutaona kile ambacho Hamisa Mobetto alishawahi kukipitia hasa katika upande wa mapenzi kwenye movie hii mpya ambayo amesema yeye kwa mujibu wake kwamba itakuja siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki na watu wapenzi wa Hamisa Mobetto wategemee kuona filamu ya maisha yake hasa ya kimapenzi na namna ambavyo aliweza kupitia. Hii ni baada ya kimya cha muda mrefu bila kuzungumziwa ama bila kufanya jambo lolote. Sasa ameona ni vizuri pia kuja na kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri kwa mashabiki wake, na of course ni muda mrefu sana. Na sasa hivi wanasema kwamba soko la movie kwa hapa nyumbani kama limeshuka hivi, na inahitajika nguvu kubwa sana kuweza kupush ama kuweza kuhakikisha kwamba filamu na zenyewe zinasogea kama ambavyo tumeweza kufanikiwa kwenye muziki. Na thubutu kusema hivyo kwamba kwenye industry, kwenye muziki tumeweza kufanikiwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo hata kwenye movie zetu pia tunahitaji pia kuongeza namna ama kuongeza vitu vingi sana kwa ajili ya kuweza kufanikiwa zaidi kwenye filamu zetu. Kwa hiyo tusubirie filamu mpya Endless Love kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto na maisha yake halisi ya kimapenzi ambayo aliyapitia. Tutajua na tutaona vitu vingi sana kwenye filamu hiyo mpya ambayo itakuja siku za hivi karibuni. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza pia kuweza kuhakikisha kwamba naipata ili kuona the way ambavyo alikuwa akiishi na maisha ambavyo alikuwa yanaenda kwenye mahusiano yake ya nyuma na sasa hivi ambako amefikia. Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kupatiwa taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi ama smartphone ama laptop basi ina bando na utakuwa na uwezo wa kuweza kustream ama kutazama live kila chochote ambacho kinaendelea hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Tanzania. For now natia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Basi ndio hivyo.